Mke wangu, tatizo nini sasa? Tatizo nini?
Aliyokuambia uvae nguo nyekundu na nyeusi ni nani? Ah!
Nguo nyekundu nyeusi?
Kabadilisha mpaka.
Mke wangu, si mavazi tu ya kawaida. Kwani kuchajabu kitu gani?
Nani kakwambia uvae hivyo?
Mke wangu. Sasa kuna matatizo gani mke wangu nikivaa nguo nyekundu na nyeusi?
Kavue! Nenda kavue!
Kwani kuna shida?
Ni nani kakwambia uvae hizo nguo? Nenda kavue!
Zulu, si kawaida tu lakini.
Kavue hizo nguo!
Ila mke wangu bwana.
Kavue! Nenda kavue!
Ila Zulu, si kawaida tu.
Kavue nimesema.
Zulu mama. Na hapa je?
Hapo sawa.
Lakini siku nyingine mke wangu unabidi unielekeze tu, mimi naelewa. Mimi binadamu pia. Sasa ukiwa tu mimi nakuja unanipayukia mpaka majirani nasikia jua sisi tunagombana. Kumbe hamna lolote. Ni nguo tu zinaleta nania kama hizo.
Sawa. Ila na wewe mume wangu kuwa na kumbukumbu. Nilishakwambia kwenye hii nyumba sitaki mavazi meusi na mekundu. Naomba uwe unakumbuka. Hilo limeisha, njoo mume wangu.
Zulu, unamaanisha?
Nimekuita ndio.
Kwa ina maana nije?
Njoo.
Mimi mke wangu siwezi kuuzi tena. Mimi nguo zile vinda zichoma moto tu.
Hapo sasa uone sasa hii nguo ndo imekupendeza? Hmm?
Hii
Hii nguo ndo ipo sawa na wewe. Umeona ulivyotoka sasa?
Iye.
Umpendeza safi kabisa.
Kweli mama?
Nguo zingine unakosea sana kuvaa ila hujui tu. Mimi unaniboa.
Hakuna cha kupoteza. Hapa nimefuata mdoli.
Mdoli? Hauwezi kupata mdoli. Hicho kitu futa. Tena na usahau katika maisha yako. Hauwezi kupata mdoli.
Nisipate mdoli? Nilikwambia kama wewe ni mtoto mdogo huwezi ukatumia mdoli. Unalinga kwa kitu cha kijingajinga kimdoli. Sasa hapo kwisha habari yako. Zulufa. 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 Ukiyajua ya chini, sisi tunayajua ya juu. Ukiyajua ya mwangani, sisi tunayajua ya kizani.
Usishangae maharage kulukaluka. Mimi kama Bobo hawezi kunishindwa mtoto mdogo kama yule. Kushi habari yake.
Mkuu, umeongea mambo mengi sana. Nyooka kwenye njia ili nikuelewe. Umeniita ghafla. Na hali unajua naye kaa naye kwa sasa haondoki ondoki nyumbani. Unaniita ghafla na kuja unanipa maneno mengi, alafu sielewi maana yake nini. Nifumbue ili nikuelewe.
Zulufa, lengo la kukuita hapa nimekuletea zawadi. Hii hapa.
Mkuu, umekipata vipi kikimdoli wakati mdoli huu ndio ulioniweka mimi ndani siku zote? Kirahisi rahisi unao wewe? Imewezekanaje hii mkubwa?
Nimepataje pataje? Mambo madogo. Ndio maana nimekuita. Hawezi kutusumbua. Ulimwengu wa kwetu Zulufa, mizimu yetu sisi mikubwa sana ya kina Bobo, analingana kimdoli.
Asante sana mkubwa wangu. Yaani aha unochafika furaha, bonge la furaha, kwa sababu chakondea mdhibiti siadeche kanyi chigaza zwali nojenda kwa kilechela kanyi noonera vibaya sana. Asante sana kwa zawadi, mshukuru.
Amani ipo upande wetu kwa siku ya leo na itaongezeka. Kutakuwa na sherehe kubwa usiku wa leo.
Hey. Hicho ndo nilichokuwa nakingojea. Sasa usiku wa leo niruhusu nikamchukue yule mjomba, nimlete kwenye sherehe, nimtese kama alivyokuwa ananitesa yeye na hiki kidubwana chake. Alafu ikishafika mida ya usiku nikishamleta pale, yani no mdawalilazo no musaka nene sinsaka mnia manjile hamba kidogo, yani nimshikeshike kama alivyokuwa ananitesa yeye. Siku ya leo akiamka kesho ashindwe hata kutembea.
Ndugu zangu, movie ya Kijiji Changu inaendelea, kwa hiyo natakiwa uwe tayari. Kama bado hujasubscribe channel yetu, usubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu na kutusapoti ili tufike pale ambako tunapopahitaji.